إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: أياما معدودات. عباد الله، tumekaribia kuishi katika masiku bora kabisa, katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, nao ni masiku 10 ya mwisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani yake kheri nyingi. Lakini tizama ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala alipoitaja faradhi ya kufunga mwezi wa Ramadhan, akawaambia waja wake ayyaman ma'dudat, ni masiku machache ya kuhesabika. Na naam ibadallah, juzi tulikuwa tusubiri mwezi wa Ramadhan, leo tuko katika hali ya kuuaga mwezi wa Ramadhan. Fahal min mu'tabir? Ayyaman ma'dudat. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lan taquma as-sa'a hatta yataqaraba az-zaman. Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza katika alama na dalili za kiyama kuwa kiyama hakitasimama mpaka masiku yatakaribiana, yatakuwa mafupi. Fatakunu sanatu kashahri, mwaka utakuwa ni kama mfano wa mwezi. Washahru kaljumua, na mwezi utakuwa ni kama mfano wa wiki moja peke yake. Watakunu aljum'atu kalyaumi, na juma zima au wiki nzima itakuwa ni kama siku moja. Wayakunu alyawmu kasaa, na siku itakuwa ni kama kipindi, muda katika siku. Wasaatu kadharmati binnar, rawahu al-Imam at-Tirmidhi wa sahahahu al-Allamah al-Albani. Na saa moja katika ile siku itakuwa ni mfano wa jani la mtende lililokauka, namna linavyochomeka kwa moto. Ibadallah, tuishi katika zama hizo. Ukitizama makini utakuta hakuna baraka katika wakati, haswa kwa wale ambao wako mbali na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumekaribia kuingia katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, namna siku zilivyokwenda mbio. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yataqabbal minna a'malana. Ibadallah, wakati watu wajibidisha katika amal, wako wengi leo bado wamesumbuliwa na kushughulishwa na mambo ya kidunia. Wenzao wakiwaona waelekea katika kwenda kuswali qiyamul layl, wengine kuanzia sasa wameanza watafuta nguo mpya za Idi. Idi Utaisherehekea vipi ikiwa mwezi wako wa Ramadhani ulijawa na mambo ya kipuzi na kupoteza muda? Ibadallah, kumbukeni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi, ya ibadi inma hiya a'malukum uhsiha lakum faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsahu. Enyi waja wangu, ni amali zenu ndizo nitakazowahesabia nazo. Atakayepata khairi basi amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayepata kinyume cha hivyo asilaumu yoyote isipokuwa nafsi yake. Walhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. عائشة رضي الله عنها akituelezea kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinapoingia siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan, alikuwa akijibidisha sana katika ibada zaidi kuliko yale masiku yaliyopita ya kabla yake. Shadda mizarahu, hufunga kibwebwe kisawasawa, na hii ni kinaya ya kuonyesha namna alivyokuwa akijitahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada katika masiku haya 10 ya mwisho. Wa ahya lailahu, na alikuwa mwingi katika usiku wake, yuko macho afanya ibada katika sala na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aiqadha ahlahu, bali alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaamsha watu wake wa nyumbani, ibadallah, kwa sababu katika masiku haya 10 kuna usiku lau kama Muislamu ataupata atakabaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala ibada zake za usiku huo, basi huyo amefaulu. Na atakayekosa fadhila ya usiku huo, basi huyo amezikosa fadhila za mwaka huo, ibadallah. Usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sura nzima kuuzungumzia na kusema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr. Ibada inayofanywa katika usiku huu wenye cheo, Allah subhanahu wa ta'ala asema ni bora kuliko miezi 1000. Ibadallah, tasbiha katika Lailatul Qadr hakuna anayejua fadhila yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi Muislamu akisikia fadhila hii kisha asijibidishe katika ibada katika masiku haya 10, kiasi cha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna alivyokuwa akijibidisha kuutafuta usiku huu, akifanya i'tikaf, akibakia katika msikiti wake masiku yote 10 kwa ajili ya kutafaragh kufanya ibada. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika amali muhimu sana kwa yule anayehisi kuwa ameupata usiku huo wenye cheo. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله أرأيت إن وافقت ليلة القدر ما أقول؟ عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها amwambie ya Rasul Allah, nipe habari ikiwa nitaafikiwa kuupata usiku wenye cheo niseme nini? Faqala sallallahu alayhi wasallam quli Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kwa yatakikana Muislamu katika masiku haya akithirishe kuiomba hii dua, na ukitizama ndani ya hii dua utakuta kuna khairi ya dunia na akhira. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah subhanahu wa ta'ala akikuafu akakusamehe na kukusalimisha wewe kutokana na kila shari fi dunya wal akhirah. Hayo ndiyo malengo ya kila Muislamu ibadallah. Kwa hiyo Allah Allah, yasiwe masiku haya makumi yatatumika katika upuzi ibadallah. Mtume wenu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya bidii katika ibada katika masiku haya, na yeye ndiye mbora wa kuigwa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, mbora wa kuigwa sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyokuwa. Je, sisi tutakuwaje katika masiku haya 10? Jua na ufahamu, innamal a'malu bil khawatim, amali huzingatiwa mwisho wake. Kwa wale ambao walikuwa na upungufu katika masiku ya mwanzo, usikate tamaa, kwani sasa hivi ukitengeneza amali zako basi wewe umefaulu. Na kwa wale waliokuwa wakijishughulisha na ibada, huu ndio wakati wa kufanya zaidi bidii katika ibada. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakurehemu rahma, ikawa ni sababu ya wewe kufaulu fi dunya wal akhirah, mpaka akakuingiza katika pepo yake. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم كن لهم عونا ومعينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله.